Katika kikao cha kwanza walivyotaja walengwa wa TASAF, mimi ni mojawapo nilichaguliwa kushiriki katika kaya maskini, na nilikuwa na mazingira magumu wakati huo kiasi kwamba nilikuwa siwezi kukidhi viwango vya kulea watoto na hadi masomo hadi chakula, mavazi, kila kitu kwa kwangu ni ngumu sana. Wapendwa walengwa, mimi hapa nilipata TASAF toleo la kwanza ambapo nilipata shilingi 56,000 ya kwanza kabisa. Niliweza kufungua maisha yangu nikapata chakula kwanza. Ilikuwa ni chakula kwanza niweze kuendelea na mambo mengine. Toleo la pili nilianza kufunguka. Nikaona sasa naweza kuwekeza 100 katika ile TASAF, nitafanya kabiashara kidogo. Nikawa napika mandazi kupitia hela za TASAF. Natembeza tembeza huko mitaani, napata faida kidogo, naweka akiba kidogo, nyingine naendelea kutumia pamoja na kusomesha watoto shuleni. Mimi hapa nilitelekezwa na familia toka 2006 ambapo nilikuwa na watoto wadogo wadogo. Kwa hiyo nimemshukuru Mwenyezi Mungu alinipatia nafasi ile mpaka nikaendelea kwenye mazingira hayo ya kupokea TASAF 2016. Nilianza kuweka malengo ya kutaka ujenzi pamoja na watoto wanaendelea kusoma. Watoto wakiwa shuleni kidogo shuleni kidogo akiba kwa ajili ya kuandaa ujenzi. Kawa nanunua tofali kidogo kidogo. Nikifanya biashara naweka 100, 100 baadaye 1000, 1000 nawekeza kwenye vikoba. 1000 ile ikizaa ikifika 100,000 baada ya miezi kadhaa mimi huwa ndo naenda kununua material kidogo naweka. Nikaanza kununua tofali kidogo kidogo nikaweka. Nikinunua mawe kidogo, material zote kwa ujumla ninunua kidogo kidogo. Fundi aliyenisaidia kujenga naye nilianza kumwekezea kidogo kidogo. Kadri anavyokuja kufanya kazi ndivyo tunavyoambiana tutalipana kidogo, ambapo ilikuwa ni sehemu ambayo hatuna kitabu cha kuandika vyote vilivyokuwa tunafanya, ila ni kidogo kidogo tu, percent kidogo, kama kuambia kutwa ni 15,000 ninayo, simenti yangu iko hapo, nataka iishe kwa muda fulani, unamlipa 15 yake kutwa kila siku. Basi niliendelea nayo hivyo, nikafikia sasa hatua ya kupaua 2018 19. Nimeshafikisha mwisho, nataka nipaue. Nikawa nimewekeza kidogo kidogo, kanunua bati 12. Baada ya kununua bati 12, TASAF walengwa nilipata mtendaji wa kata akapiga, nikamuonyesha kitu nimefanya kupitia TASAF. Akapiga picha akapeleka manispaa. Walikuja kuangalia ustawi wa jamii manispaa, waliniwezesha bati 10 pamoja 12 pamoja na misumari kilo 5 ambayo ni fedha taslimu nilipata kwa misumari, lakini bati nililetewa bati kama bati 10. Kwa hiyo niliweza kuuza kuku, nilikuwa nimepangisha chumba nikafugia kwa wale kuku, nikapata makenji na hela za fundi kwa ajili ya kumlipa fundi anayepaua nyumba. Nikaua ule mradi kabisa wa ufugaji kuku kupitia nyumba za kupanga. Basi nikaendelea hivyo hivyo na mradi wa TASAF ukaendelea kuniwezesha. Watoto wanakula vizuri, mimi nikawa napata kila siku napata kufunguliwa. Na wakati naendelea hivyo hivyo, mkuu wa wilaya aliniwezesha shilingi 300,000 kupitia mfuko wa rais. Nikaweza kuzipata. Niliongeza milango na madirisha kwa ajili ya ile fedha ya mfuko wa rais pamoja na kuendesha ile biashara yangu kidogo. Katika semina tunazopewa TASAF, wako wengi wanapuuza, hawaendi kufuata vile wanavyoelekezwa kwamba hela hii sio ya kula leo leo, ukanunue chakula, ukanunue debe la mahindi na unga, kwisha unakaa utulie. Ni kuwekeza kwenye kabiashara kokote unakoweza kuchanganua ili upate lishe siku hadi siku ili usianguke. Watu wanaenda na zile fedha moja kwa moja kufanya kitu kimoja tu pasipo kujua kwamba kuna kesho nataka kibiashara kidogo ambacho hata ukiuza mandazi ni hela nzuri tu, utapata asilimia 1 kama shilingi 500 katika yale mandazi leo ndo faida yake nimeiweka pale. Baada ya mwezi mmoja ile shilingi 500 imeshazaa, inakuwa una faida sasa, wanakukaa bure ukupata hata faida hata 100. Sasa ukapata 1000 kwa wiki, unauza mandazi ya kilo labda kilo 5, ukapata faida Ya shilingi 3,000. 1,000 naipeleka kwenye vikoba, 2,000 inakuwa ya kukea familia kitu kilichopungua, 1,000 ile nyingine inakuwa ni ziada ya kulinda mtaji, ambapo ukija kukwama kama mandazi yalilala, yaliharibika, hayakuenda, unakuta kiakiba kingine ulichoweka kule kinarudishwa kwenye kununua material za kuendesha ile biashara. Kwa hiyo hapa kwa sasa mimi naona wengi walipuuzia, ambapo hata sasa ukimsimamisha hivi anakuambia usinitaje, mimi sipo karibu, lakini fedha hujua alizunguka wapi, alienda wapi, akazifanyia nini. Kuhusu kitamka hivi, nimeongea hapa mbele ya walengwa, watu wanapuuza, wanasema nani kakwambia usimame, nani kakwambia useme ufutwe TASAF? Unasababisha situfute TASAF kwa sababu umeongea pale umefaidika. Sema bado. Lakini kwa jina la Mwenyezi Mungu nikukubali, kwa sababu tulipokea. Na kidogo kipokea ndo kinazaa kikubwa. Hata ukipata riziki nyingine pembeni si inajaziwa pale kupitia ile Mungu anapokuambia una kidogo mwenye nacho namjazia, asiye nacho hapati kabisa. Kwa hiyo mimi na kuku watano hapo wanaendelea kutoa mayai na bata mmoja anazaa, uwaga watoto wake wakiwa wakubwa, mimi nawauza, naendelesha maisha taratibu taratibu. Na fedha ile niliuza bata nikafanya wiring ya umeme katika nyumba hii. Nilipofanya wiring ya umeme nikaja kuuza kuku wawili shilingi 30,000, nikaweza kulipia umeme wa 27,000.
Kwa moyo mzuri, maana mimi nimelelewa na TASAF, nimefika hapa. Yuko mwenzangu naye hana hata chochote. Naomba TASAF naishukuru, wengine nao waingie, labda Mungu atawajalia nao wawe kama hivi au wazidi.